Okay, inakuaje? I hope upo good. Mimi niko poa kinoma noma. Sasa wewe ndo mchizi wetu, wewe ndo mwanetu. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu Uni Media na unafuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Twitter kama Uni Online TV. By the way, naitwa Nogo. Sasa leo nakudondoshea mastori ambayo yanafanya poa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, yani yamechukua headline kubwa sana. Story ya leo inamhusu Billnass na Official Nandy. Tunajua ni wasanii wa Bongo Flava na wanafanya poa zaidi kwenye game, lakini ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano kwa miaka ya nyuma zaidi, yani ni kitambo kidogo. Lakini tukianza kumzungumzia mtu mmoja mmoja, nikianza na Billnass, ni msanii ambaye ana mafanikio na amepata mafanikio makubwa sana kupitia muziki. Tunajua ni mshikaji ana degree na pia ni mwanamuziki, kwa hiyo ameamua kufanya biashara ya muziki ambayo nahisi inamuingizia pesa nyingi zaidi kuliko kuajiriwa. Ndio maana anakomaa sana kwenye muziki na anafanya vitu kama hivyo. Lakini Billnass ni msanii ambaye anatoa hit song nyingi sana, ni mwandishi mzuri wa nyimbo na anatoa mangoma kibao, kolabo zipo kibao, lakini mpaka sasa tujaona anatoa album na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi naona anafanya poa, game yake inaenda, watu wanaisikia, muziki wake unatusua na watu wanaupenda na vitu kama hivyo. Lakini ukiachana na hivyo, Billnass kupitia muziki amepata madili tofauti tofauti. Tunajua yule ni mfanyabiashara, ni Mission Town, ni kijana fulani ambaye anapambana kimjini mjini, au sio? Lakini kupitia muziki wake amepata kuwa brand ambassador wa Sembe Poa, au sio? Ana brand pale, ana promote hicho kitu, kwa hiyo kinamuingizia mtonyo na tunaona Billnass anaendelea kushine day to day, tunaona anang'aa, mvuto ule ule, rangi haipotei, zaidi tu anazidi kuwa mweupe na vitu kama hivyo. Nikiruka kwa upande wa Nandy, Nandy ni msanii ambaye amepata mafanikio kwa muda mfupi sana. Yaani ukiangalia umri wa Nandy, yani umri halisia wa Nandy, ukiangalia umri wake wa kwenye game na ukiangalia mafanikio aliyopata ni vitu viwili tofauti. Yaani ana umri mdogo na kwenye game amesurvive kwa muda mdogo, lakini ana mafanikio makubwa sana. Yaani Nandy ni mfanyabiashara, ana majumba, ana magari, ana mitonyo mingi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya Nandy endelee kushine day to day. Lakini ukiachana na hivyo, ni msanii wa kike ambaye anajituma sana, yani aridhiki. Nikisema aridhiki kwamba anakubali ateseke ili siku apate mafanikio kwa kitu ambacho anajituma, au sio? Tunajua ana brand yake ya African Princess inafanya poa zaidi sokoni, inahusiana na mambo ya kushona nguo, vitu vya African, vitu kama hivyo, na vinamuingizia mtonyo na anaendelea kuajiri watu na vitu kama hivyo. Tukiachana na hivyo, Nandy ni msanii wa kike ambaye amepata mafanikio, lakini mafanikio yake amesaidia watu wengine. Tunajua alikuwa na album yake ya African Princess imefanya poa zaidi sokoni na inaendelea kufanya poa zaidi kwenye platform tofauti tofauti, inatusua nyanja za Kiafrika zaidi. Lakini tukiachana na hivyo, Nandy tunajua alianzisha tour yake ya Nandy Festival. Ni bonge moja la tour, bonge moja la plani na bonge moja la ni tour ambayo ilizunguka karibia mikoa mingi sana hapa Tanzania. Yaani kupitia ile tour imefanya Nandy awaajiri watu wengine, kupitia ile tour amefanya Nandy awape vijana wengine platform za kufanya biashara na vitu kama hivyo. Lakini ni msanii wa kike ambaye amesubutu yeye kama yeye kuanzisha tour yake ambayo ilifanya poa zaidi sokoni. Yaani alitisha kinoma noma, ni bonge moja la tour, bonge moja la event. Lakini ukiachana na hayo yote, tunajua Nandy kupitia mziki wake amekuwa brand ambassador wa DStv na unga wa ngano wa Azania, nywele, mafuta na vitu kibao. Yani tunajua yule ni mfanyabiashara achoki, yani anapambana day to day. Licha ya yoyote, lakini ni msanii wa kike mwenye tuzo zake. Nikisema mwenye tuzo zake, ana tuzo za Afrika ambazo zimemtambulisha zaidi Nandy kimataifa zaidi. Ana tuzo ya msanii bora chipukizi kwa upande wa kike na ana tuzo ya msanii bora kwa upande wa Afrika Mashariki, na juzi juzi tena akaja na tuzo nyingine, bonge moja la tuzo alilishikilia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa Nandy na mafansi wa Nandy walifurahia, na bendera ya muziki wa Bongo Flava inaendelea kupepea na anawakilisha vizuri wanawake wenzake. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kitu kikubwa sana kwa Nandy, kwa sababu nilishakwambia kwamba ana miaka michache lakini mafanikio ni makubwa sana. Nahisi nguvu ya mafansi na nguvu ya mashabiki inamfanya Nandy afike pale alipofika, kwa sababu bila mafansi, bila mashabiki, Nandy asingepata hizo tuzo wala Nandy tusingemuona huyu Nandy ambaye tunamuona saizi. Lakini kupitia mashabiki Nandy anaendelea kumweka juu, ana perform juu zaidi na watu tunaona na vitu tunaviona, basi kitu ni good good au.
Kwa hiyo tunampa pongezi kwa hicho alichofikia na hayo mafanikio aliyopata ni kitu kikubwa na historia ameitengeneza, au sio? Lakini all in all tunajua Nandy ni msanii ambaye anaficha sana mahusiano yake, lakini ni msanii ambaye aliingia kwenye midomo sana ya watu, kwenye akili sana za watu. Tunajua mwaka mmoja uliopita Nandy aliingia kwenye matatizo makubwa sana juu ya kuvuja kwa video yake ambayo yuko faraga na msanii mwenzake ambaye ni Billnass, au sio? Sasa ile video ilileta mazungumzo mengi sana kwa sababu ilikuwa disappointed kupitia familia yake na kupitia mashabiki na watu ambao wanamwamini Nandy. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kwamba Nandy anaweza akafanya kiki au anaweza akapost ile video ikawa kama hivyo, lakini wote walikanusha na kuonekana kwamba video hajawaposti wao na imekuwaje sijui vitu kama hivyo, yani walikanusha. Lakini all in all Nandy ikaonekana kwamba ndo wamesababisha ile issue itokee hivyo, lakini wanasema God is good, au sio? Wakasovu mambo yakakaa sawa. Nandy alikonda sana kwa sababu show zilikuwa hamna, kila kitu kilisimamia. Watanzania karibia wote macho yapo kwa Nandy, kwa nini amefanya vile? Na tunaelewa Nandy amelelewa sana kwenye mazingira ya dini, alafu ikitokea vitu kama vile inakuwa da ni kitu fulani cha kushangaza sana. Watu waliongea mengi sana, maneno kibao kama kibao sana, kama Nandy mchupi na vitu kama hivyo, yani ni maneno mengi mengi sana ya udambu udambu, tunaelewa Tanzania. Lakini tukiachana na hayo yote yakapita na maisha yakaendelea, na Nandy akaendelea kutoa hit song, hit song mpaka saizi tunamuona anaendelea kufanya makubwa zaidi na zaidi. Tunajua siku ya Ijumaa Nandy alikuwa na show yake ambayo ni live session show, ilikuwa imeenda live kupitia YouTube channel yake na kupitia TVE. Tunajua hiki ni kipindi cha corona, kwa hiyo watu wana stay home. Sasa Nandy kupitia hiyo issue akaamua kufanya burudani, kuwapa burudani watazamaji wake na wapenzi wake kupitia YouTube channel yake na kupitia TVE. Kwa hiyo vitu viliruka live, yani ni bonge moja la show, bonge moja la event SA. Kama umemisi nenda YouTube utaikuta, ni bonge moja la event, bonge moja la show. Ametisha kinoma noma, kuanzia mavazi, performance, kucheza na stage, sound na vitu kama hivyo, amejua kupangilia kinoma noma. Lakini kitu ambacho kiliwashangaza watu, yani wanakuambia ndani ya show kulikuwa na show nyingine. Sasa hiyo ni big surprise ambayo nahisi Nandy na Billnass walikuwa wamepanga, lakini kwa mashabiki ilikuwa surprise, hata kwa wazazi nahisi imekuwa surprise zaidi. Usiku wa show hiyo tunajua Billnass ikamvesha pete Nandy, yani Billnass akaingilia show katikati na akaamua kupanda kwenye stage na akaamua kufanya yake, akamvesha pete Nandy pale na akafunguka akasema yake ya moyoni kwamba anampenda sana na anawishi aje kuwa mamake bora wa watoto wake, anawishi aje kuwa mke wake na vitu kama hivyo. Yani Mnyamwezi amefunguka kinoma noma, au sio? Na akampa freestyle kidogo pale ya kuchana nini, tunajua Billnass ni mwana hip hop, akamchania pale freestyle fulani ya mahaba hivi, yani alidamshi kinoma noma. Lakini ukiachana na hivyo, ilikuwa ni show fulani ambayo ni fupi, lakini ilikuwa ni tamu kwa sababu tukio lilikuwa ni kubwa sana ambalo hicho kitu alichokifanya Billnass na Nandy, Billnass kumvesha pete Nandy ni kitu kikubwa. Mashabiki na mafansi na mastaa kibao wamekikubali na wengine wamewapa hongera kwa kitu alichokifanya kwa sababu wametoka kwenye hatua ya ubachela bachela, au sio? Saizi ni official, yani official kwamba ni shemeji yetu Nandy, ni shemeji yetu. Kwa hiyo saizi ya zile maneno maneno kwamba oh wana date, oh ni kaka na dada vimekwisha, yani saizi ni official, Nandy ni mchumba wa Billnass hivyo yani. Sasa tukiachana na hivyo vyote, tunajua hao ni wasanii wa Bongo Flava, lakini Nandy ana ngoma yake ipo sokoni inafanya poa na nusu, inaitwa na nusu, ni bonge moja la ngoma inafanya poa audio na video kwenye platform tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa Billnass, Billnass yuko kimya sana, hajatoa ngoma, yani yuko kimya sana toka atoe ngoma yake ya mwisho mpaka saizi mashabiki wanataka ngoma jipya kutoka kwa Billnass, na tunajua yule ni mzee wa hit song, yani anatoa hit sana. Lakini tukiachana na hivyo, najua Billnass ana ujio mpya wa video yake na audio yake, kwa hiyo muda wote kitu chochote kile kitadondoka kutoka kwa Billnass. Kwa hiyo tu stay tuned hapa hapa Uni Media, lakini hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu Uni Media na unatufollow kwenye social network zetu Instagram na Twitter kama Uni Online TV. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, naitwa Nobu, mimi na sign out.
Yes, big shout out to my man Real Battle, umetisha kinoma noma. Sasa story ambazo nyingine zinazo make poa kabisa zinazokufanya uendelee kuwasikiliza na kuwatizama, kuwafuatilia Billnass na Nandy Labda ulikuwa hujui ni historia yao fupi kuhusiana na maisha yao, wameanza vipi mahusiano and all that stuff na issue kama hizo hapo. Tunajua kwamba Billnass na Nandy wamekuwa na historia fulani vya kipekee. Binafsi nilifurahi baada ya kuona Billnass ameenda kumvalisha Nandy pete design kama hiyo hapo, na nadhani ni ile kitu imetoka moyoni kabisa, kwa sababu ukitizama throwback za Billnass na Nandy ni takriban zaidi ya miaka hata 6 sasa hivi mpaka 7 inaweza ikaenda. Kwa hiyo unaweza ukaona ni issue ambayo imeanza way back, wameanza zamani kidogo na wamekuwa na mlolongo fulani hivi wa mahusiano mazuri since back and back, yani tangia Billnass anasoma, Nandy akiwa bado yuko kwa baba na mama anaanza mziki kipindi kile na issue kama hizo hapo. Na ikumbukwe kama ulikuwa hujui labda Nandy anafuga kuku, yani ana biashara yake ambayo anaita Nandy Meat Delivery, anahusika na uuzaji wa nyama aina zote, yani anawasilisha majumbani, maofisini, sehemu yote ambayo unafanya oda yako ya nyama. Lakini pia kama unahitaji kuku, samaki, ng'ombe, mbuzi, mayai, hizo zote ni biashara ambazo mwanadada Nandy ameamua kuwekeza na kuweza kujikita katika issue kama hizo hapo. Lakini pia ukitizama achana na Nandy kuwa brand ambassador wa DStv, lakini pia kuwa brand ambassador wa Azania Group. Nandy ana hit song ambayo inaitwa Nanusu, na Nanusu ndo ngoma ambayo sasa hivi na makeover, na ukitizama Nanusu imeweza kuleta impact kubwa sasa hivi duniani na mpaka imempelekea kuweza kupata tour worldwide au vipi? Na kuna tour ambayo labda ulikuwa hujaisikia inaitwa Nandy na Nusu World Tour. Na lakini ratiba ambayo imetoka so far so good ni USA Ledge au vipi? United States of America registration, yani ratiba ambayo anaenda kuifanya Nandy kule Marekani. Na of course ukiangalia list ni kubwa kweli kweli, yani ratiba ambayo ameipanga Nandy na ratiba ambayo amepangiwa Nandy kuhusiana na miji ambayo anaenda kufanya tour yake ya Nanusu ni miji takribani ni miji mingi sana. Ukiangalia kuna Columbus, kuna Houston, kuna Georgia, kuna New York, kuna Boston, kuna Atlanta, Chicago, Los Angeles, Seattle, Denver, Minnesota, North Carolina, Washington DC. Hiyo ni baadhi ya miji ambayo Nandy lazima atendelee kuweza kufanya hiyo Nanusu World Tour, lakini kwa kuanza anaanza na Marekani. Sasa watu wanajiuliza hivi itakuwaje Billnass kwa sababu ameamua kumvalisha Nandy pete na issue kama hizo hapo, na tunajua kwamba Nandy recently kabla ya kufariki kwa Ruge Mutahaba, tunajua kwamba alikuwa naye kwenye mahusiano na of course walishafikia kwenye hatua ya kuchumbiana mpaka karibia wakawa wanaoana, lakini ikatokea Mwenyezi Mungu akaweza kumchukua. Lakini watu wanauliza mpaka sasa hivi haijapita hata mwaka mmoja, Nandy ameweza kufanya issue kama hii hapa. Kuna wengine wanaweza wanampongeza Nandy, kuna wengine wanamlaumu, lakini all in all ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kinachotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na ikumbukwe kabla hajarudiana, wakati Ruge Mutahaba yuko na Nandy na Billnass walikuwa hawako vizuri ile na Nandy hawakuwa close kivile, japokuwa ushikaji ulikuwa unaendelea kama kawaida. Na tunajua kwamba Nandy na Billnass mahusiano yao yamekuwa na issue nyingi sana hapo katikati. Na ikumbukwe kama unaweza ku throwback, kuna video ambazo zilisambaaga wakiwa faraga, Nandy pamoja na Billnass, na issue kama hiyo hapo iliwa break over, yani iliwaharibia kwa kiasi fulani kwa sehemu za watu, lakini pia kwa sehemu yao ya kazi. Na kama unaweza kukumbuka vizuri, baada ya mechi zote kutokea, movement zote kutokea, yashatokea mambo ya Ruge Mutahaba na issue kama hizo hapo, msiba ukawa umeisha. Tunakumbuka waliamua kuja na project moja ambayo ilijulikana kama Bugana. Bugana ndio ikawa kama chanzo, ikawa kama sosi, ikawa kama nyota ya kurudisha mahusiano yao. Na kama unaweza kukumbuka, Bugana walizunguka kwenye media platform mbalimbali kufanya interviews, lakini kila mmoja alikuwa anaficha hisia zake kwa mwenzake, yani hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anafunguka kwa uwazi kwamba mahusiano yangu yako hivi ama Billnass niko hivi, Nandy niko hivi. Kila mmoja alikuwa anajaribu kuzungumza kwa upande wake, lakini kwa wachunguzi wa mambo waliweza kuelewa. Sasa issue kama hizo stories zikaendelea, na of course wakawa wanaendelea kwa pamoja close na issue kama hizo. Tunaona recently Billnass aliweza kuchora tattoo kwenye mkono, akaweza kuchora tattoo ya Nandy hapa kwenye bega kwa chini kidogo, akaweza kuchora pale tattoo ya Nandy. Watu wakajiuliza kuna nini? Sasa majuzi kama alivyosema mwanangu Real Bato kwamba walikuwa na Nandy alikuwa na show moja kwenye media moja hivi akiwa na live performance. Billnass ndipo alipotokea pale na kuweza kumsurprise Mwanadada Nandy akiwa na pete ya uchumba. Je, watu wanauliza Billnass alipanga na issue kama hizo, lakini maneno ambayo aliyazungumza Billnass ni kwamba imekuwa ni muda mrefu sana alikuwa akisubiria time kama hii hapa, amekuwa akimpenda Nandy kwa muda mrefu sana, na of course wamepitia mambo mengi sana, ndio maana aliamua kufanya tendo la kijasiri kama lilo. Of course kwa mwanaume sisi tunampa big congratulations na Billnass na Nandy, let you make over, vifanyeni mambo makubwa sana kwenye mziki, na ukizingatia sasa hivi wote wawili Billnass na Nandy wana chemistry moja ya kizazi sana, yani wana chemistry ambayo inaendana na ukitizama wao umri wao, ukiangalia mionekano yao, of course wanapendezana. Yani tuache uongo tuseme ukweli kwamba Billnass na Nandy wanapendezana, na of course kama ndio ishakuwa hivyo, Mwenyezi Mungu amebariki, tuwaombee waweze kufika mbali, support mziki mzuri, tumsupport Nandy, tumsupport Billnass, mziki mzuri endelee kufika mbali au vipi? This is how we do kwenye U Trends ya Online TV. Unaweza ukasubscribe kwenye YouTube, andika pale Uni Media, lakini pia tunatumia Instagram, ukiandika Online TV utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, na Chance is the day I had my main Real Battle kwenye Instagram, unaweza ukamfollow pia ukaweza kutisha kinoma noma au vipi? Tukutane pale tuweze kupiga mastori mengi sana, lakini pia ukimcheck Real Battle kwenye Instagram yake, unaweza ukamwandikia bwana mzee Real Battle, kuna story hapa, kuna story hapa na makeover, kwa unaweza ukacheza nayo. Lakini pia ukiniandikia kupitia Twitter ya Chance TZ utakuwa umetisha kinoma noma. Niambie bwana, kuna story hapa, kuna story hapa, unaweza ukaruka nayo, mimi nitafanya kukurushia moja kwa moja kupitia YouTube. Usahau kutana notification kwenye channel yetu ya YouTube ukiandika Uni Media. This is how we do. Happy Easter everyone watching this and listening this.